Asifiwe. Jamani, naitwa Gudila Limo, natokea Moshi.
Amen.
Hali yangu ilikuwa mbaya, mbaya zaidi ya mbaya, kwa sababu ilifikia kipindi natembea kama kikongwe. Hata wakati huo nikwambia umri wangu unasema hapana, huyu anatuongopea. Nilikuwa naumwa magonjwa ya ajabu, Ya ajabu, kwa sababu kwanza nilipungukiwa na damu, nikaambiwa nina vidonda vya tumbo ambao sikuwahi kuwa navyo toka kuzaliwa.
Ya ajabu.
Tatu, nikaambiwa pia na uvimbe. Yaani hamu ya chakula ilikuwa imekata kabisa. Yaani hata chakula nikikiona nilikuwa nakiona kama vile sio sehemu ya maisha yangu.
I see. Chakula.
Chakula. Haya, mgongo. Yaani unakufa ganzi kiasi kwamba nimelala mtu nikitaka kuamka mtu anishikilie, ninyanyuke nikae.
Ganzi. Akushikilie.
Na bado hapo umekaza, yaani umekaza utafikiri kwamba siko tena duniani.
I see.
Sasa nashuhudia matendo makuu ya Mungu. Mgongo ule siusikii hata ukifinya Toka Jumatano.
Toka Jumatano. Ulipoombewa hapa.
Natembea vizuri. Na wakati nilikuwa natembea kwa kupepeswa nashikwa mkono.
Alikuja kweli ameshikwa mkono siku hiyo.
Pili, hichi kichwa. Ule uumaji wako ulikuwa unauma mfululizo mpaka sioni. Sasa hivi ule uumaji umepungua kabisa.
Umepungua kabisa.
Kabisa.
Jamani. Yaani usikie hata mgongo ikifinya sasa hivi.
Yaani huo mgongo ndio usiusikii kabisa, yaani umebaki historia.
Amen. Pigia Yesu makofi jamani kwa ushuhuda mkubwa huu. Haleluya.
Nimeteseka mpaka vituko. Yaani mtu anapita anakushangaa kama vile ulikufa ukafufuka.
Jamani.
Mpaka watu wanaenda kumuuliza mzazi, yule mtoto wenu kafanya nini? Akamwambia jamani ndio hivyo. Mimi sielewi, hata mama anambia mimi sielewi.
Asi. Na sasa unakula vizuri.
Ninakula vizuri. Kila aina ya chakula.
Na unalala vizuri.
Na nalala vizuri. Maji nakunywa vizuri. Na wakati nilikuwa nikianywa naona kama vile ni machunga yafai.
Jamani, jamani, hebu niambie watu wanapoteseka namna hii. Asi.
Moshi. Huko kwenye gari nilihisi labda sitafika.
Na siku ile wakati unakuja.
Yaani nimetoka nyumbani. Kwanza nilianza kuwachukia watu. Sitaki kusikia sauti za watu.
Za watu. Maana unajua nafsi yake ilikuwa haipo.
Mimi ni wa chumbani. Ile sebule nilikuwa nafanya kuiona kama vile tena sio kwangu.
Sio kwako tena.
Kabisa.
Jamani.
Mtu akiniangalia ninachukia. Sitaki hata mtu aniangalie, nilikuwa mtu akiniangalia na inama.
Jamani. Unainama mtu akikuangalia. Yaani unaona kama ni adui.
Yaani hata mtoto wangu binafsi.
Asi.
Nilikuwa na akinigusa naona kama vile naye ananiumiza.
Anakuumiza. Jamani, jamani. Hebu niambie sana alikuwa mtesa mtu namna hii. Sasa hivi unapenda watu?
Sasa hivi napenda watu. Sauti za watu yaani naziona tu kama zamani.
Zamani.
Sababu nilikuwa nazichukia. Kwanza ile mtu kuniangalia nasema ananiangalia nini? Saa ingine hata simu za watu wengi sipokei.
Jamani.
Inaita simu naiangalia hapo, siangalia, yani sipokei. Simu kwa napokea labda ya mama yangu, ya mume wangu, labda na ndugu yangu yule wa kanisa. Lakini za watu wengine hapana.
Hapana. Ili sasa unajua nafsi ya mtu inaweza ikahamisha kama ninavyowaambia kila siku. Nafsi ya mtu inaweza ikahamishwa akaingizwa nafsi nyingine ambayo sio ya kwake. Sasa huyu nafsi yake ilikuwa haipo. Sasa unajua unaweza ukaishi na mtu kumbe mtu hayupo, amepelekwa siku nyingi. Sasa huyu alikuwa hayupo. Na ndio maana siku nilipomwambia hapa alizimia karibia dakika 15. Alizimia dakika 15 Jumatano hapa. Ndio maana sema muone muujiza leo. Na alipoamka akasema nasikia siumi mahali kwa, na akasema nasikia leo jasho. Alikuwa asikii jasho maisha yake yote. Yeye alikuwa asikii jasho kabisa.
Nilikuwa sisikii jasho kabisa.
Na moshi ilivyokuwa joto. Hausikii kabisa.
Yaani nilikuwa silisikii jasho kabisa. Hata mafuta nilikuwa siyataki.
Mafuta.
Mafuta kabisa nilikuwa na Sitaki kujipaka.
kujipaka. Yes. Na siku
Naokoa. Kabisa. Msifanye masiara. Yesu yupo na anaishi ndani yetu.
Amen. Na hii madhabahu inatenda miujiza.
Inatenda miujiza yaani ya tofauti.
Kabisa. Ase. Sasa umepata furaha na wewe sasa katika watu.
Nimepata furaha Na nimepata matumaini ya kuishi sababu nilikuwa mimi namwambia mume wangu mimi sio tena wa duniani.
na umepata matumaini ya kuishi.
Kwanza hata akichelewa naona namwambia ni umeshaniona mimi naondoka saa yote, ndio maana una sababu na mimi.
Ase. Sasa hivi mume wako hayupo kwa.
Amenivumilia. Kwa sababu nilikuwa naona kama vile ni ana kila anachonitendea. Mwanaume anaamka asubuhi. Ananipikia chai. Ananipikia uji.
Jamani.
Ananipikia mchana. Lakini vyote naona kama vile anajisumbua.
Anaisumbua bure maana mtu hakuwepo. Jamani mtu hakuwepo.
Ananiwekea hapa, yani anaweka hapo.
Anaenda kazini.
Haendi kazini, ananizungukia tu nile, ananipa chakula kidogo kidogo. Lakini nilikuwa nakula tu ile basi, yani ile anapokinipa naona ngoja hata nisimpatishe tamaa. Nikawa nakula hicho hicho kidogo, lakini nilikuwa sisikii ladha ya chakula kabisa.
Sasa hivi ulipofunguliwa mume wako amesemaje?
Mume wangu yuko Moshi.
Yuko Moshi, amefurahi.
Amefurahi sana.
I see. Atakuja naye siku moja kwenye madhabahu.
Siku moja nitamleta.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu.
Toa sauti.
Namshukuru Mungu ile siku nilikuwa nimekutumia message baba. Nilikuwa nawashwa miguu kuzunguka tu hii sehemu ya nani tu hapa hivi. Miguu yote miwili. Hiyo siku mchungaji akaja akaniambia umeshamtumia baba message, nikamwambia nilikuwa nimesahau.
Angalia, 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 angalia kamera.
Nilikuwa nimesahau. Sasa hiyo nilipokutumia tu message, sasa hiyo hiyo miguu ikaacha kukua.
Angalia kamera vizuri.
Baadaye ukaniambia tu kanielekeza namna ya kufanya, nikafanya hivyo hivyo. Kuanzia hiyo siku miguu ikaacha kuwasha.
Ikaacha kuwasha.
Maana nilikuwa najikuna mpaka ngozi inaondoka.
Jamani, saa hiyo hiyo ikaachia.
Saa hiyo hiyo ikaachia.
Maana ameniambia baba na nini. Sasa nikamtumia message fanya 1 2 3 ni chap chap. Ikaachia. Sema amina, mamlaka ya mbingu hiyo. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji mkubwa. Kwa hiyo usitasikia tena kuwashwa.
Sijasikia tena kuwasha.
Na wala wadudu hawajakutoka tena.
Hapana.
Imeisha kabisa.
Imeisha.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji mkubwa. Haleluya, haleluya. Kuna jambo lingine?
Na ushuhuda mwingine pia nilikutumia message baba hivyo hivyo, kuna panya alikuwa ananisumbua ndani ya miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Nimemwekea dawa za kila aina mpaka ikabidi nikanunua Indocid. Nikamwekea. Nikiweka leo hatumii hali ile kile chakula. Anakaa baada ya siku 2 ndo anakula.
Anakula.
Ndio.
Imeshaisha nguvu.
Ndio. Sasa siku hiyo nikasema kila na nini nimejaribu, ikabidi nikutumie message. Nimefanya tu hivyo. Kabla sijaenda kulala nikamkuta amefia jikoni.
Amefia jikoni.
Ndio.
Uliponiambia, nilipokuambia ya kwamba panya huyu anakufa.
Uliponitumia message
Amen. Kwa hiyo akafika jikoni amekufa.
Akafika tu jikoni anataka kutoka kuja huko akafia.
Akafia. Pigia Yesu kwa ajili ya kwa jina la Yesu. Mamlaka. Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa sababu mimi ninakuaga na uzito kwenye miguu. Na miguu inaniuma sana, magoti, kiuno, vichomi.
Magoti,
Hasa wiki hii ilikuwa vichomi vikali mno. Mimi nimekaa pale wala siko na hili wala lile, nikaona kwa ni shida zangu tu za kawaida.
Za kawaida.
Mchungaji akaniambia njoo kwa sababu ya ufahamu na miguu imechotwa nyayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu kweli, jana nimemuona Mungu. Ule uzito umeisha.
Umeisha.
Maumivu siyaoni tena. Ninajisikia amani.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji wa jana. Haleluya. Jana ilikuwa ni siku ya kufunguliwa.
Viatu nikivaa nilikuwa navaa ni shida.
Ni shida.
Lakini Navua kweli.
Maana kwa naona ukija hapo unavua viatu.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, leo natembea kama binti Sayuni.
Binti Sayuni.